Maafisa wakuu wa usalama katika eneo la Garissa wameandaa mkutano wa dharura kufuatia kukithiri kwa visa vya uhalifu katika eneo la Jarirot viungani mwa mji huo wa Garissa. Katika mkutano uliohusisha viongozi wa kijamii na wakuu wa usalama, ilibainika kuwa matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana vimechangia kuongezeka kwa visa vya uporaji wa mali na kudorora kwa hali ya usalama. Aidha, wenyeji walitahadharishwa dhidi ya kuwaficha wahalifu miongoni mwao, wakionywa kuwa wao pia watachukuliwa hatua. Wenyeji walipendekeza kujengwa kwa kituo cha polisi eneo hilo ili kukabiliana na utovu wa usalama.
Na hao vijana hawana kazi tuseme, na pia wengi wao huwa wanakula miraa, mko kazi juu nini, na hawana kitu ya kununua. Sasa wanabidi wapore watu, hawaendi chochote, na hao wanapora ni kutegemea na mtu ambaye anafanya kazi. Mimi mwenyewe wakisema huyu Aden anafanya kazi fulani, akiniona mimi niko na pesa, mimi nitakuwa target kwao. So unasikia? Sasa nimeona hata wengi wakiiba mbuzi hapa, wakipandisha bodaboda, wakipeleka town wakiuza. Hata wazee pia wanajua hiyo mambo, umesikia? Wamefika huko kila mahali wezi mbuzi. Sasa hiyo jorodi ile wizi tumeshuhudia ni hiyo wezi ya mbuzi.
Hapa kwetu hatuna station yoyote ya polisi. Chief naye anaishi town, hata hana ofisi. Yeah, ni ofisi ambayo anatembea. Lakini hata hivyo usalama, wazee na wakina mama na vijana wamekaa wakajadiliana, kila mtu anaambia mule anachunga chamba, ule ako kijijini, aambiwa kila mtu afanye kazi ya usalama, na hiyo usalama tuko naye, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ile shida kubwa iliyoko ni nyinyi kama wazee. Wakati kijana yenyu ama msichana yenyu anajihusisha katika ile mambo ambayo hayafai katika kijiji, anashikwa anapelekwa pale police station. Nyinyi kama wazee ndio watu wa kwanza wa kufika ofisi ya DO ama kufika ofisi ya OCS kulia ya kwamba tafadhali bwana ACC, tafadhali bwana OCS, saidia huyu kijanangu, saidia huyu kijanangu, kijanangu sio mtu mbaya. Ilhali sisi wakati tumempata na kisu. Wewe kama huyu kijana wako anafanyia nini kisu? Hiyo kisu anaitumia kufanyia kazi gani? Alafu wewe ndio wa kwanza kufika pale kulia ya kwamba tafadhali saidia huyu kijanangu, saidia huyu msichanangu. Vitu kama hizo sisi hatuta entertain.
Baada ya taarifa hiyo